Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa onyo kwa viongozi wanaodai wanataka kudhoofisha azma yake ya kisiasa ya kuunganisha eneo la Mlima Kenya na kusema kuwa wanaopanga kuizima nyota yake wanaota ndoto. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, Rigathi pia alithibitisha kwa mara ya kwanza taarifa ya NTV kwamba hakuwepo kwa juma moja, huku akisema kuwa alijisalimisha kwa sala na tafakari katikati mwa Mlima Kenya kwa siku 7. Margaret Kimathi ana taarifa hiyo tena kwa ukina wake.
Katika hafla yake ya pili baada ya kupotea kwenye mwanga wa umma katika kipindi cha wiki moja ambapo alikosa matukio muhimu ya kitaifa, Naibu Rais Rigathi Gachagua amefichua ni kweli hakuwepo. Kutokuwepo kwake kulizua uvumi kuhusu uhusiano wake na Rais William Ruto na madai ya kutengwa na serikali ya Kenya Kwanza. Je, alikuwa wapi na kwa shughuli gani?
When Ndombi Mwalimu passed on is when I had taken 7 days away for prayers and fasting, meditation and reflection in the heart of Mount Kenya Forest. No phone, nothing. And nobody could disturb me. I had given clear instructions because I wanted to reflect and meditate about the state of our nation and the welfare of the people of this region.
Akizungumza huko Kirinyaga kwa mmoja wa wakosoaji wake, mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru, Gachagua aliwaonya viongozi wanaotaka kudhoofisha azma yake ya kisiasa. Rigathi alieleza jinsi wakazi wa Mlima Kenya walikaa katika upinzani kwa miaka mingi kwa kuwasilisha wagombeaji wengi wa urais. Haya yanajiri baada ya gavana wa Kirinyaga kwenye ukurasa wake wa X kusema kuwa wanaoshikilia ofisi ya naibu rais wajue hiyo si ofisi ya kibinafsi.
Na tuache mambo mingi, siasa mingi ya kutafuta viti. Hii viti inapeanwa na Mungu. Ngoja wakati wako, Mungu atakupatia ile amekupangia. It's God who gives leadership.
Mbunge wa Maragua Mary Wamaua alianzisha mpira kwa kuandamana nyuma ya Gachagua kama kiongozi mkuu wa Mlima Kenya. Walimsuta mbunge Mwangi Kiunjuri kwa mashambulizi yake dhidi ya naibu rais.
These distractors do not want you to perform as you're supposed to, so that they get something to pick.
Wale ambao wanazunguka, ambao wanajaribu kuingilia uhusiano kati ya naibu wa rais na rais, sisi ndio tuko.
Jamani, sisi tutaonekana vipi kwa wale watu wengine? Yaani watu wameangalia tu, wanaona watu wa mlima wanapigana left, right na center.
Margaret Kimathi, NTV.